Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maandalizi ya uchaguzi mkuu nchini Burundi yamekamilika, uchaguzi kufanyika kesho licha ya kuwepo maambukizi ya virusi vya korona. Chanjo ya majaribio dhidi ya virusi vya korona yaonyesha matumaini ya kutia moyo katika hatua ya kwanza ya kufanyiwa vipimo hapa Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kusimamisha kabisa ufadhili wa Marekani kwa shirika la afya duniani. Ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya. Karibu kwa nusu saa ya habari, makala maalum na uchambuzi wa habari kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kipindi ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Kampuni ya utafiti wa tiba katika jimbo la Massachusetts hapa Marekani imesema kwamba chanjo ya majaribio dhidi ya virusi vya korona inaonyesha matumaini ya kutia moyo katika hatua za kwanza za kufanyiwa vipimo. Kampuni ya Moderna imesema kwamba chanjo hiyo imeimarisha kinga ya mwili kati ya watu 8 wenye umri wa makamu na wenye afya nzuri waliojitolea kwa majaribio. Chanjo hiyo ilisababisha mwili kuzalisha kinga yake inayofanana na ile inayoonekana kati ya watu ambao wameugua korona na kupata nafuu. Utafiti huo unasimamiwa na Taasisi ya Afya ya Kitaifa hapa Marekani. Hatua inayofuata katika utafiti huo itakuwa kujaribu kutambua kiwango cha dawa kinachofaa kutolewa kwa mtu katika majaribio yanayotarajiwa kufanyika kuanzia mwezi Juni. Habari za matumaini ya kupatikana chanjo dhidi ya virusi vya korona zilifunikwa na tangazo la Rais Donald Trump lililowashutua watu wengi kwamba anameza dawa ya kutibu malaria ya hydroxychloroquine kujikinga na maambukizi ya korona licha ya onyo la madaktari. Uchaguzi wa Jumatano nchini Burundi utakuwa wa kwanza wenye ushindani tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe kujitokeza mwaka 1993. Uchaguzi huo pia utafikisha kikomo kwa utawala wa miaka 15 wa Rais Pierre Nkurunziza na unafanyika licha ya kuwepo na mlipuko wa virusi vya korona. Kuna wasiwasi mkubwa iwapo utafanyika kwa njia ya huru, haki na uwazi. Wapiga kura milioni 5.1 wanatazamiwa kumchagua rais mpya pamoja na wabunge wa bunge la taifa na serikali za mitaa. Abdu Shakur Abud anatusimulia masuala muhimu yanayoangaziwa kwenye uchaguzi huo.
Kampeni zilizomalizika mwishoni mwa wiki ziligubikwa na ghasia kati ya wafuasi wa vyama vikuu viwili, chama tawala cha CNDD-FDD na kile kikuu cha upinzani cha CNL, na kuzusha hofu ikiwa uchaguzi utaweza kufanyika kwa amani na haki. Mgombea kiti cha rais wa chama kikuu cha upinzani cha CNL, Agathon Rwasa, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba anashiriki kwenye uchaguzi licha ya kasoro zilizopo ili kuweza kuleta mabadiliko, na pindi matokeo hayataridhisha atafuata mkondo wa sheria.
Sisi tunakabiliana na matokeo kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi tukapalilia njia ya vurugu hata kidogo. Tunataka nchi iwe tulivu, nchi iwe na amani. Ndiyo maana tunaomba kila mmoja aheshimu kile wananchi watakachokuwa wameamua. Mahakama ya Katiba, tume ya uchaguzi yenyewe, vyombo vya serikali, tunachowaombeni ni kwamba waheshimu raia wa Burundi, kwani ndio wenye madaraka mikononi. Wakiamua mabadiliko, asiwepo mtu wa kuchakachua, asiwepo mtu wa kugushi matokeo.
Tayari Rwasa amewasilisha malalamiko mbele ya kamati ya uchaguzi wa taifa akieleza kasoro katika daftari ya wapiga kura na kadi za kupiga kura kuchelewa kutolewa. Mgombea kiti wa chama tawala aliyeteuliwa na Nkurunziza, jenerali aliyestaafu Evariste Ndayishimiye, anasema ana uhakika wa kupata ushindi, na dhamira ya chama cha CNDD-FDD kubaki madarakani kunazusha pia wasiwasi mkubwa. Akifunga mkutano wake wa kampeni Jumamosi, Ndayishimiye amesema yuko tayari kuwatumikia Warundi wote.
Nje ndi uw'abanyaburaruko n'abanyabumanuko.
Mimi ninatokea kaskazini na kusini. Mimi ni mtoto wa Burundi na kila mmoja wenu mmenichagua na niko chini ya amri yenu. Niko tayari kuwatumikia nyote Warundi wenzangu.
Akiwa anataka kuchukua nafasi aliyemtangulia, Ndayishimiye anakabiliwa na changamoto kubwa ya kufuta tuhuma za ukiukaji wa haki za binadamu na mateso yaliyotokea chini ya utawala wa Nkurunziza kama ilivyodaiwa na Umoja wa Mataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Nelleke van der Wal wa kundi la kimataifa la kukabiliana na migogoro International Crisis Group anasema serikali inajaribu kuonyesha kwamba utaratibu wa uchaguzi ni wa haki kwa kuwepo wagombea 7 wa kugombania kiti cha rais ambao wamefanya kampeni zao kwa njia huru.
We've also seen that independent media, both national and international, have been unable to report on the elections.
Tumeshuhudia kwamba vyombo vya habari huru vya ndani na kimataifa havikuweza kuripoti juu ya uchaguzi huu sawa na mashirika ya kiraia.
Same for civil society. A lot of people left the country because of the 2015 violence.
Kwa hivyo ni vigumu sana kupata tathmini ya haki kuhusu jinsi uchaguzi huu utakuwa wa huru na wa haki.
And we've seen that prior to the election, the political space really
Wafuasi wa Rwasa ambao ni Wahutu walio wengi nchini humo kiasi cha 80% wanahisi huu ni wakati wao na wanaamini kiongozi wao atawaletea mabadiliko wanaohitaji, kama anavyoeleza Chantal Kimana.
Taronka akazi. Ikintu ca mbere dushaka, adukurire agatotezo mu gihugu, adukurire ubukene mu gihugu, adukurire ico cose kiza kibera intambamyi umurundi wese akishira akizana mu gihugu ciwe c'amata n'ubuki.
Kitu cha kwanza atakachotufanyia ni kukomesha ukosefu wa haki hapa nchini, umaskini na kukomesha vizingiti vingine vyote vinavyozuia uhuru wa kila Mrundi kuishi kwa amani na utulivu katika taifa lao la maziwa na asali.
Wafuasi wa chama tawala cha CNDD-FDD wana uhakika pia watapata ushindi na uchaguzi utafanyika kwa njia huru na haki, anasema Sikitu Jafari.
Kuba witoreye indongozi kurongora ni meza cyane.
Umuhimu wa uchaguzi ni kwamba unawachagua viongozi wako kutoka miongoni mwa wagombea viti bila kulazimishwa, na hilo ni jambo zuri.
Lakini changamoto kubwa zaidi ni kuliunganisha taifa hilo baada ya miaka mingi ya migogoro ya kisiasa na uchumi uliodumaa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Rais wa Sudan Kusini Riek Machar na mke wake Angelina Teny ambaye ni waziri wa ulinzi wamejitenga baada ya kupimwa na kukutwa na virusi vya korona. Wafanyakazi wa ofisi yake na walinzi pia wamepimwa na kukutwa na virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Machar amesema katika televisheni ya taifa kuwa atakuwa karantini kwa siku 14. Hadi sasa Sudan Kusini ina idadi ya watu 347 wenye virusi vya korona na watu 7 wamefariki. Sudan imeongeza muda wa masharti ya kutotoka nje katika mji mkuu wa Khartoum kwa wiki 2 zaidi kuzuia kuenea zaidi kwa maambukizo ya korona. Kamati ya serikali kwa ajili ya masuala ya dharura imependekeza muda huo kuongezwa kabla ya sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo inakamilisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kamati inahofia kwamba bila kuwa na masharti ya kutotoka nje kutakuwa na mikusanyiko mikubwa ya watu wakati wa sherehe hizo, imeripoti redio ya Dabanga. Naibu mwenyekiti wa kamati ya wajumbe wa baraza kitaifa anasema maelekezo mapya yatatolewa. Waziri Mkuu Abdalla Hamdok mwezi uliopita alimfuta kazi gavana wa Khartoum baada ya kupinga marufuku ya mikusanyiko ya kidini iliyowekwa kujaribu kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Mashamba ya maua huko Kenya yameanza kufunguliwa, hali inayotoa matumaini kwa maelfu ya wafanyakazi waliokuwa wameachishwa kazi au kupumzishwa kwa muda. Kenya ni taifa la 4 kwa ukubwa kwa kusafirisha nje maua na kuingiza takriban dola bilioni 1 kwa mwaka kwa ajili ya biashara hiyo. Lakini soko la maua limeumizwa vibaya na janga la korona pamoja na masharti yaliyowekwa, hasa yale yaliyowekwa katika bara Ulaya ambalo ni soko kubwa la maua ya Afrika. Sekta ya maua inaajiri watu milioni 2 na ni moja ya mapato makubwa ya kigeni. Hii itakuwa ni kichocheo kikubwa kwa uchumi unaotaabika kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Katika sherehe ndogo Jumanne, kundi la waandamanaji wa zamani walikusanyika Bangkok kuwakumbuka wale waliouawa wakati wanajeshi wa Thai walipomaliza kwa ghasia maandamano ya kupinga serikali miaka 10 iliyopita. Takriban waandamanaji 50 waliojipa jina la Red Shirt walikufa katika tukio hilo, akiwemo muuguzi mmoja aliyepigwa risasi wakati akiwahudumia waliojeruhiwa. Watu 25 walihudhuria tukio la maadhimisho lililoandaliwa na kiongozi huyo wa kundi hilo la Red Shirt, Jatuporn Prompan. Kulikuwa na ishara ndogo za kisiasa huku hali ikiwa ya utulivu na huzuni.
Wakati waombolezaji pia wakitoa zawadi kwa watawa wa Kibudha na watawa wengine wakifanya sala. Chini ya shinikizo kutoka serikalini, maadhimisho hayo ya maua yalikuwa na idadi kubwa katika miaka ya karibuni. Vuguvugu la Red Shirt halina nguvu tena kama ilivyokuwa zamani.
Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kusimamisha kabisa ufadhili wa Marekani kwa shirika la afya duniani iwapo shirika hilo halitaboresha utendakazi wake katika muda wa siku 30 zijazo.
To make a statement today. I'll be giving them a statement sometime in the near future, but I chose not to give a statement. I think they've done a very sad job in the last.
Katika barua kwa mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus aliyoiweka kwenye mtandao wa Twitter, Trump pia amesema kwamba anafikiria kuhusu wanachama wa Marekani kwa shirika hilo. Trump alisitisha mchango wa Marekani wa kifedha kwa shirika la afya duniani mwezi uliopita, akilishutumu kwa kuendeleza habari za uongo za China kuhusu janga la virusi vya korona, japo maafisa wa WHO walifutilia mbali madai hayo.
Well, I have a concept because we paid $450,000 and somebody came out because we have different ideas.
Mapema kabla ya barua hiyo, Trump alisema kwamba shirika la afya duniani limefanya kazi mbaya katika kushughulikia janga la virusi vya korona na kuongezea kwamba atafanya maamuzi hivi karibuni kuhusu mchango wa Marekani kwa shirika hilo.
One was that, I mean, I could ask these brilliant people. So we help fund the World Health Organization. Contributions have been made. Some people say maybe we'll keep it. They gave us a lot of very bad advice, terrible advice. They were wrong so much, always on the side of China.
Walitupatia ushauri mbaya sana.
China paid $40 million last year, and we've been paying $450 million a year for many years.
Walifanya makosa kila mara na kwa upande wa China kila mara.
Somehow that doesn't work out too well.
China ilitoa dola milioni 40 mwaka uliopita.
So I was thinking about bringing our 450 down to 40.
Tumekuwa tukitoa dola milioni 450 sisi kila mwaka kwa miaka mingi sana.
And some people thought that was too much. So we're going to make a decision fairly soon. But I think it's very unfair when we're paying 450 for many, many years.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kupunguza ufadhili wetu wa dola milioni 450 hadi dola milioni 40.
We've been paying 300, 400, 450, almost 500 sometimes.
Na baadhi ya watu wanahisi kwamba kiasi hicho ni kikubwa sana.
And we're not treated right.
Kwa hivyo tuna tafakari na tutachukua uamuzi hivi karibuni.
Katika barua yake, Trump amesema kwamba njia pekee kwa shirika la afya duniani ni kuonyesha kwamba lina uhuru bila kupendelea China, akiongezea kwamba utawala wake umeanza mazungumzo na mkuu wa shirika hilo Tedros. WHO lilisema jana Jumatatu kwamba uchunguzi kuhusu janga la korona utaanza hivi karibuni na kwamba limeungwa mkono pamoja na kupewa ahadi ya ufadhili kutoka kwa China katika kufanikisha uchunguzi kuhusu chanzo cha virusi vya korona. Gavana wa Kivu Kaskazini Nzanzu Kasivita ametangaza kutenga mji wa Goma na wilaya ya Rutshuru baada ya kuripotiwa maambukizi ya virusi vya korona mjini Goma. Kasivita amesema kuanzia kesho Jumatano hakuna watu kuingia ama kutoka Goma kwa siku 14. Austere Malivika anaripoti kamili.
Gavana wa Kivu Kaskazini Nzanzu Kasivita akisema kwamba hatua hiyo ni kusaidia wananchi ili virusi vya korona visisambae katika miji mbalimbali ya mkoa wake wa Kivu Kaskazini.
Parce que à partir ya mercredi hakuna kutoka Goma na hakuna kuingia Goma. Asanteni.
Kwa saa za asubuhi wengi wamekimbilia kampuni za usafirishaji, yaani basi, kuondoka katika mji wa Goma, kwani wamesema kwamba hawataweza kuvumilia kubaki katika mji wa Goma kwa siku 14 wakijitenga na familia.
Ndiyo maana mimi nasafiri leo, jiba alisema watafunga njia tokea kesho.
Sipenda nifungie Goma.
Kwa nini?
Kwani familia yangu mingi yote iko Goma, iko nani, iko Ituri, na njoo kwenye nafanyizia business.
Wasiwasi kwa mara nyingine imeanza hapa katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya serikali kutangaza visa 7 vya korona. Waendeshaji pikipiki na baadhi ya wananchi wakiomba serikali kuwasaidia kuwapa barakoa ama mask kwa bure, kwani hawana uwezo wa kila mmoja kununua barakoa.
Cache-nez ni za kuuzisha na ni za kuuza. Sasa shi hatuna makuta ya kuuza cache-nez, eske banaweza tugabulia kubure?
Ni vizuri hivi kuenda na mutu kama mutara navala cache-nez ilifo na akilia naye anavala cache-nez nyuma, inapasha kuwa ya lazima sana.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Tunakamilisha dakika 15 za kwanza za Duniani Leo, habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi, tunarejea na dakika 15 zingine za habari za kuaminika kutoka Sauti ya Amerika.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti ya Amerika VOA, Washington DC. Je, wafanyikazi wa Marekani wanahitaji msaada zaidi wa kifedha kutoka serikalini? Hilo ni swali ambalo limekuwa likiulizwa na wabunge wa Marekani wakati mswada mwingine wa kuwasaidia raia kifedha kutokana na virusi vya korona unapelekwa kwa baraza la Senate kujadiliwa zaidi. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wa VOA Elizabeth Lee, inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
Biashara Marekani zinaendelea kufunguliwa tena taratibu. Namna ya kuponya uchumi ulioharibika kutokana na janga la virusi vya korona ni suala linalohusisha vyama vyote.
Is passed.
Mswada wa dola trilioni 3 za auheni ya COVID-19 uliopitishwa na Baraza la Wawakilishi Marekani unaonyesha tofauti kati ya Republican na Wademokrat.
First, open the economy.
Kwanza, fungua uchumi na ufanye majaribio. Pili, tunataka kuwapa heshima mashujaa wetu kwa kusaidia majimbo na taasisi za ndege. Na tatu, tunataka kuweka fedha katika mifuko ya watu wa Marekani.
Huku uchaguzi wa rais ukiwa unakaribia, mswada wa karibuni wa Republican wanasema umejaa vipaumbele vya Wademokrat.
Got so much unrelated to coronavirus that's dead on arrival here in terms of the viable idea, the amount of money and the way you spend the money and the unrelated provisions in the bill make it impossible for it to get out of the Senate.
Una mambo mengi ambayo hahusiani na virusi vya korona. Hautakubalika kabla ya hata kufika kutokana na upande wa kimawazo, kwa kiwango cha fedha na namna unavyotumia fedha na masuala yanayoendana katika mswada huo inafanya iwe ni vigumu kupitishwa na baraza la Senate.
Mswada unajumuisha msamaha wa deni kwa mwanafunzi na msaada wa kifedha kwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele, watu wanaoishi kwenye nyumba za kupanga na wamiliki wa nyumba pamoja na wakulima. Mswada pia utaruhusu wahamiaji wasiokuwa na hati halali za ukazi kupata malipo kama wanalipa kodi.
Nancy Pelosi basically,
Kwa ujumla, Nancy Pelosi simwelewi na mswada huu pale anapotaka cheki ya dola 1200 kwa wahamiaji haramu. Tatizo linaanza hapa.
Lakini seneta wa jimbo la Vermont na mgombea urais wa zamani kupitia chama cha Democratic Bernie Sanders anasema mswada mwingine wa kusaidia mahitaji ya jamii ni muhimu sana.
There are people today who cannot afford to go to a doctor even when they have coronavirus symptoms.
Kuna watu leo hii ambao hawawezi kwenda kumwona daktari hata kama wana dalili za virusi vya korona.
If you're concerned about the working class of this country, understand the extraordinary suffering, unprecedented that is now taking place, demand that Congress act.
Kama una wasiwasi kuhusu watu wa daraja la kati kwenye nchi hii, fahamu mahangaiko ya kipekee wanayopitia ambayo hivi sasa yanatokea hivi sasa, na liomba bunge lichukue hatua.
Sanders anasema Senate inahitajika kuiboresha sheria ya sasa ili kuwasaidia wafanyakazi wa Marekani ambao hawafanyi kazi katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona.
I happen to believe that we should go in the direction of a paycheck security process similar to what has been done in Europe, which says to every worker in America, you will continue to receive your paycheck and the other benefits, worker in America, you will continue to receive your paycheck and the other benefits you had when you were on the job.
Inatokea kuamini kwamba tunatakiwa kufuata mwongozo wa utaratibu wa usalama wa malipo ya mshahara sambamba na kile kinachofanyika huko Ulaya, ambao unasema kila mfanyakazi hapa Marekani ataendelea kulipwa mshahara wake na mafao mengine ambayo ulikuwa nayo wakati ulipokuwa kazini, na wakati tatizo hili litapokwisha, bila shaka hili litafanyika wakati huu bila kuchelewa, wakati ambapo unajiandaa kurudi kazini.
And when this crisis is over, hopefully sooner than later, this is going to go back to work.
Lakini mshauri wa masuala ya biashara wa White House Peter Navarro anasema Rais Donald Trump ana mpango tofauti wa kukuza uchumi.
for every service sector job, we might.
Kwa kila sekta inayotoa huduma ya ajira, huenda tukapungukiwa wakati tunajaribu kuweka masuala sawa kwenye jambo hili. Hivi virusi vya China tutakuwa navyo na vitachukua nafasi ya ajira za viwandani ambazo kwa mara nyingine zina mambo mengi katika kutathmini ubunifu wa huduma katika sekta ya ajira. Hivyo basi, kile ninachokusudia kufanya na kwa Rais Trump ni kununua bidhaa za Kimarekani, kuondoa masharti, kufanya mabadiliko ya kubaini ajenda ambayo itaanza kuleta njia ya usambazaji wa vifaa vya afya nyumbani, na hivyo basi tutapata fursa ya kutengeneza vifaa hivi hapa ndani. Hiyo itakuwa katika pande zote za uchumi mzuri, lakini pia usalama mzuri wa taifa.
Kufuatia mgawanyiko wa kisiasa na kuongezeka kwa kiwango cha watu wasio na ajira, Pelosi anasema Wademokrat wapo wazi kwa mashauriano na Warepublican wakati mswada wa karibuni wa auheni ya virusi vya korona unakwenda kwa baraza la Senate. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Idadi ya watu ambao wameambukizwa virusi vya korona nchini India imefikia 100,000, inayokaribia idadi ya vitanda hospitalini, kwa wagonjwa mahututi, huku kukiwa hakuna ishara ya maambukizi kupungua. India imeripoti maambukizi ya watu 4970 katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha idadi ya watu 101,134 walioambukizwa virusi vya korona. Jumla ya watu 3163 wamekufa kutokana na korona nchini India hadi wakati tunaandaa ripoti hii. Idadi ya watu ambao wameambukizwa virusi vya korona nchini India imezidi idadi ya watu ambao wameambukizwa virusi hivyo nchini China, ambako mlipuko wa virusi hivyo ulianzia mwaka uliopita. China imeripoti maambukizi ya watu 83,000, lakini idadi ya maambukizi mapya inaendelea kuongezeka. Kwa wastani watu 4,000 huambukizwa virusi vya korona nchini India kila siku. India iliongeza muda wa watu kusalia nyumbani na shughuli za kawaida kusitishwa hadi Mei 31, japo baadhi ya majimbo yamesema kwamba yataruhusu shughuli za kibiashara kufanyika. Idadi ya watu wanaotuma maombi kwa serikali ya kupewa msaada nchini Uingereza baada ya kupoteza ajira imeongezeka zaidi na kufikia kiwango ambacho hakijawahi kurekodiwa katika kipindi cha miaka 24. Hesabu iliyochapishwa hii leo Jumanne inaonyesha kwamba watu 856,500 zaidi wameripoti kupoteza ajira mwezi Aprili, ikiwa ni hesabu ya juu zaidi inayotolewa kila mwezi. Kwa jumla watu milioni 2.1 hawana ajira nchini Uingereza kutokana na korona. Hesabu mpya ina maana kwamba kiwango cha watu kukosa ajira nchini Uingereza kimeongezeka kwa asilimia 69 kati ya mwezi Machi na Aprili. Idadi ya watu wasiokuwa na ajira ni ya juu zaidi tangu Julai mwaka 1996, wakati uchumi wa Uingereza uliporomoka kutokana na juhudi zake zilizofeli za kusalia katika mpango wa ubadilishanaji wa pesa katika soko la Ulaya uliokuwa umesababisha kiwango cha riba kupanda hadi asilimia 15 mwaka 1992. Serikali ya Uingereza iliwalipa wafanyakazi milioni 8 asilimia 80 ya mishahara mwezi Aprili. Mfanyakazi mmoja kati ya wanne wamelazimishwa kuchukua likizo ya muda, na kundi hilo la wafanyakazi ndilo linalohesabiwa kama watu wasiokuwa na ajira. Wanajeshi wa utawala wa mashariki mwa Libya wameondoka katika mji wa Tripoli baada ya kupoteza udhibiti wa mojawapo ya sehemu muhimu kwao magharibi mwa Libya Jumapili. Hatua hiyo ni pigo kubwa katika juhudi zao za kutoa mji mkuu wa Tripoli. Msemaji wa jeshi la kitaifa la Libya LNA Ahmed Al-Mismar amesema kwamba jeshi limejipanga upya sehemu za vita na kuondoka katika makao ya watu. Wanajeshi hao wanaoongozwa na Khalifa Haftar na kuungwa mkono na falme za nchi za Kiarabu, Russia na Misri wamekuwa wakipigana kwa lengo la kutwaa mji mkuu wa Tripoli kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Wanajeshi wa Haftar wana lengo la kuondoa madarakani serikali inayotambuliwa kimataifa ya Umoja wa Kitaifa. Wanajeshi wa serikali wamedhibiti uwanja mdogo wa ndege wa Tia magharibi mwa Tripoli baada ya wiki kadhaa ya juhudi za kufanya hivyo. Hatua yao ya kutoa uwanja mdogo wa ndege karibu na mji wa Tripoli kutoka kwa wanajeshi wa Khalifa Haftar inatajwa kuwa mojawapo ya mafanikio yao makubwa mwaka huu. Na katika makala ya afya hivi leo tunaangazia Afrika Kusini ambapo wahandisi na madaktari nchini humo wanatengeneza vifaa vya kuwasaidia wagonjwa kupumua vyenye gharama nafuu kwa ajili ya kukabiliana na upungufu wa vifaa hivyo nchini humo ili kuwahudumia wagonjwa wa korona. Afrika Kusini inahitaji maelfu ya vifaa hivyo vya kuwasaidia wagonjwa kupumua wakati idadi ya wagonjwa wa korona inazidi kuongezeka. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Chombo cha kusaidia mtu kupumua ni kifaa muhimu na chenye gharama kubwa kinachohitajika sana wakati huu wa janga la COVID-19, hasa katika nchi zinazoendelea kama vile Afrika Kusini. Wakati Afrika Kusini ikiwa ni taifa lililoendelea zaidi katika bara la Afrika, lakini pia limeathirika vibaya na janga la COVID-19 na linahitaji maelfu ya vifaa hivyo. Ili kukabiliana na upungufu huo, madaktari nchini humo na wahandisi wanaungana pamoja kutengeneza vifaa vya kusaidia kupumua vya gharama nafuu ambavyo ni vidogo na rahisi kutumia. Mhandisi wa elektroniki Jerry Gill anasema,
What we set out to do was originally
Kitu tulichopanga awali kutengeneza ni kifaa chenye gharama nafuu kisichoweza kuharibiwa na bila shaka cha bei nafuu, na hapo ndipo tulipoanza kuchora chombo chetu cha O2 Box.
Kikiwa kimeundwa pamoja na Daktari Jano de Beer, kifaa hicho 02 Box kinagharimu dola 220 ikilinganishwa na maelfu ya dola kununua chombo kimoja cha kawaida, na zaidi ya hayo kinatumia nishati ya jua au hata betri ya gari. Lakini wabunifu hao wanasisitiza kwamba 02 Box haimaanishi kuwa inachukua nafasi ya chombo cha kawaida cha kusaidia mgonjwa kupumua, bali kitatumika kama chombo cha dharura pindi cha kawaida hakipatikani.
Using that with the fact that it's quite inexpensive, allowing a person that might otherwise not be able to get a ventilator, reasons of not fulfilling the protocol of age, of disease progress, of prognosis, having that person live their fighting with a ventilator.
Kwa kutumia chombo hicho, ukizingatia kwamba ni cha bei nafuu, kinachomsaidia mtu ambaye huenda asipate chombo cha kupumua, labda kwa sababu ya kutokuwa na umri unaohitajika au kiwango cha ugonjwa, basi maisha ya mtu huyo yataweza kuokolewa kwa kutumia chombo cha bei nafuu.
Timu ya wataalamu katika chuo kikuu cha Johannesburg pia inafanya kazi kutengeneza chombo chao cha bei nafuu. Basi wakati ikiwa katika awamu ya awali ya kutengenezwa, De Beer na Jill wanatarajia kutengeneza hadi vifaa 3,000 kwa wiki ifikapo mwishoni mwa mwezi Mei. Kwa bahati mbaya, huenda chombo hicho cha kusaidia mtu kupumua kwa dharura hakitoweza kupatikana katika muda unaohitajika kwa sasa. Wataalamu wa afya wa Afrika Kusini wanasema kilele cha maambukizo ya COVID-19 kinaweza kufika hapo mwanzoni mwa mwezi Julai au mwishoni mwa Septemba. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Mwisho wa Duniani Leo kwa leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kesho panapo majaliwa tutakutana papa hapa na habari zingine kama hizi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Usiku mwema.